Mahindi kushuka kwake kumetokana na maamuzi yaliyofanywa na serikali kuu, kwamba serikali kuu inaona hiki ni mahindi ndio usalama wa chakula. Kama nchi na mahindi basi iko salama kwa maana ya kichakula. Sasa hili limeleta shida sana, kwa sababu mwaka jana baada ya kauli ile ya kusema kwamba mahindi yasiuzwe nje ilileta shida sana. Mahindi yalikuwa mengi, na hata waliposema kwamba hapana, unga ndio uzwe, unga utengenezwe ndio uzwe, ikawa vigumu, huwezi kuandaa kiwanda cha kutengeneza unga kwa mwaka mmoja na ukaweza kuuza nje. Ni kitu ambacho ni hakiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tumeathirika. Hata walipokuja kusema sasa basi tunaruhusu lakini kwa vibali maalum, bado ilikuwa ni shida vile vile. Kwa vibali maalum haikueleweka. Vibali maalum maana yake nini? Uende Dodoma kwa nani? Makao makuu wizarani, au unakwenda mkoani kwa afisa kilimo mkoa, au unakwenda wilayani, haikueleweka. Kwa hiyo wafanyabiashara tukabaki tunahangaika na wakulima wote wakabaki wanahangaika. Sasa wengi wakadhani kwamba labda jinsi siku zinavyosogea inawezekana pengine tukatangaziwa vizuri, wakakana yale mahindi. Lakini sasa mahindi yale sasa yanakutana na msimu mwingine. Yanapokutana na msimu mwingine ndio wanakuja kugundua kwamba sasa inaonekana kwa sasa hakuna namna yoyote, lazima mahindi haya tuyaachie yaende sokoni. Hicho ndicho kilichoangusha bei kubwa zaidi ya mazao haya. Na katika majadiliano haya tutaiomba serikali kwamba kabla ya kufanya maamuzi hayo tushirikishwe. Sisi tulishawahi kusema katika mkoa wetu wa Songwe, tulishawahi kupeleka mapendekezo tukasema hivi, haya kama serikali na wasiwasi wa usalama wa chakula waitumie NFRA vizuri. NFRA ni mamlaka ya hifadhi ya chakula. NFRA waitumie hii mamlaka vizuri, waipe uwezo, sio uwezo wa kibajeti kwamba wachukue hela za serikali, hela za kodi waipe NFRA. Hapana. NFRA iruhusiwe kuuza chakula nje yenyewe, kwa sababu kama ni chombo cha serikali kinauza chakula nje na kina uwezo wa kununua chakula chote cha ziada ambacho wakulima wanalima, basi hiki chombo kitasema kiasi hiki ni mahitaji ya ndani ya dharura, kiasi hiki nauza nje. Kwa hiyo wakulima wote watakuwa na uhakika kwamba mahindi yote yatakayolimwa yale ya ziada yote yatauzwa, kuliko sasa ambapo sasa hawajui kama yatauzwa vipi. Na ukitaka kuuza mwenyewe wanasema hatuna uhakika na usalama wa chakula. Na hata takwimu ambazo serikali wanazitumia tunadhani nazo hazina usahihi sana. Lakini wakikipa chombo cha serikali, watakapogundua kwamba takwimu zao sio sahihi, watakizuia. Sasa wewe NFRA usiuze nje, takwimu zinaonyesha kwamba humu ndani kuna njaa. Kwa hiyo chombo kile cha serikali kinaweza kudhibiti hilo, na mkulima akahakikishiwa kwamba chakula chake, mahindi yake yote ya ziada yatakwenda kule, mahindi hasa na mchele. Sasa hivi tunataka tulifanyie utafiti, ila tunachojua ni kwamba kutoka Dar es Salaam mpaka Tunduma ambako ni kilomita 900, magari yanatumia muda mrefu zaidi kuliko kutoka Tunduma mpaka Lusaka. Kwa mfano yale yanayokwenda Lusaka, kuliko kutoka Tunduma kwenda Lusaka, mahali ambapo ni kilomita 1054. Sasa hii ni moja inaweza, maelezo moja inaweza ikawa kwamba Tanzania huku kuna milima mingi, lakini lingine la pili ni kwamba kuna matuta, na la tatu ni kwamba hizi zebra crossings hizi ambazo mtu anatakiwa asimame hata kama hamna mtu anayevuka, hili nalo ni tatizo, linatuzuia sisi kuwa competitive, kushindana na wenzetu, kwa sababu gari hilo hilo kama linatakiwa lisimame hata mahali ambapo hakuna mtu anayevuka, wakati dereva huyu ana uhakika kwamba hakuna mtu anayevuka. Na actually ajali sio zote zinatokea kwenye zebra crossing, zinatokea hata mahali ambapo hapana zebra crossing. Kwa hiyo tunasema hili liangaliwe vizuri. Kumekuwa na ufafanuzi ambao huyu anasema hakuna sheria, huyu anasema hakuna, lakini tunaomba kauli ya serikali iseme hili ni sheria au sio sheria, kwamba hakuna mtu umejiridhisha mahali mtambarare. Kama ni shule, ni siku ya Jumapili, shule hakuna hata mtoto anakwenda shule. Je, lazima usimame uwashe hazard kwa sekunde kadhaa? Hilo nalo, hilo tunadhani hilo linatupotezea muda.
Robert Kyando, ni mfanyabiashara kweli mkoa wa Songwe, na pendekezo langu ingekuwa serikali ingekuwa inawajali wakulima, mazao yao wanaolima ifanye kama ni biashara yao, ndio mkombozi yao, ndio uwekezaji wao nao, kwa sababu wanawekeza hela nyingi, baadaye serikali inakuja kuchukua kuhozi kufanya bei za mazao yao kama kitu cha serikali, wakati kulima na kupanga alikuwa ni peke yake, gharama aliyoitumia anajua yeye mkulima, lakini bei serikali inakuja kuweka kama ni chakula cha taifa, kwa maana chakula msimu wako wa kuvuna, serikali watu wanataka wauze ili wapate faida yao, serikali inazuia, haiwezi kutoa chakula nje, huwezi kuuza chakula chako kwa bei ambayo inalipa, kwa sababu chakula hakitoki nje tena, inakuwa kama ni mali ya serikali sasa, kwa sababu mtu amelima kwa nguvu zake, badala yake ya kusema apate nguvu yake ile aliyoitumia, Serikali inakuja kuzuia usitoe chakula.
Pasco Thomas Sinkamba. Wakulima wote ambao wanalima mazao wanakuja wanateseka kwa swala la masoko. Umeona? Kumbe kama kutakuwa kuna wazo la kwamba serikali au NFRA wakanunua haya mazao kutoka kwa wakulima, wao wakatafuta soko huko, wakulima watakuwa na unafuu zaidi, kwa sababu yeye anahangaika nayo yale mahindi kule, sometimes analeta hapa sokoni, anakuta hata wateja hawapo, otherwise anakuta bei imefanya nini, imeshuka. Kumbe swala kama hili haliwezi kumpa tija mkulima, na kwa sababu haiwezi kumpa tija mkulima, hata kuendelea mkulima hawezi. Umeona? Kwa mfano kwa mwaka huu hapa, kwa mwaka huu imeonekana kabisa bei toka zilivyokuwa zimeanza, sawa, mpaka sasa hizi gunia moja linaweza linauzwa sasa hivi kwa shilingi 28,000. Umeona? Mpaka 25,000. Kiasi kwamba yani mkulima aliyelima hawezi kupata faida yoyote.
Mbele Furaha Mwakosa. Mkulima hajapewa kipaumbele namna ya kusaidiwa. Kwanza ukiangalia mbolea unakuta bei kubwa, yaani tuseme pembejeo zote hata madawa bei kubwa, lakini mwisho wa siku serikali haingii kumsaidia huyu mkulima kumsaidia hizo pembejeo. Lakini mwisho wa siku unakuta kipindi cha mavuno serikali inatoa agizo, hamna kupeleka kokote kule mazao. Sasa tunajiuliza, mkulima huyu ameona wapi naweza nikarudisha gharama zangu, lakini anarudishwa na serikali. Alafu serikali wakati mwingine hainunui tena, kwa hiyo inamtelekezea yale mazao. Sasa anashindwa kwa kupeleka. Ndio kama ilivyotokea mwaka huu. Mwaka jana bei ilifika 110,000 gunia hapa Tunduma. Mwaka huu leo hii tunapozungumza ni bei ya 25. Lakini ukijiuliza bei ya mbolea ni 60,000. Hivi huyu mkulima hapo nini anachokipata? Lakini wakati huo serikali haina tamko lolote la kuweza kumsaidia kwa namna nyingine. Lakini huko anahimiza kwamba tuendelee kulima. Sasa matokeo yake ni nini baada ya kulima? Kwa hiyo mimi ninafikiri kwamba serikali kwa kweli kwa ujumla haijaweka kipaumbele kwa mkulima kumsaidia, haijamsaidia hata kidogo. Mimi niko na shauri kwamba sasa hivi kama ni uti wa mgongo kilimo, basi serikali ishuke zaidi kumsaidia kuanzia pembejeo, mbolea ishuke bei, madawa yashuke bei, lakini gharama za bei gharama za mbegu zishuke bei. Alafu pia serikali iwe na uwezekano wa kwamba inaweza kutusaidia namna gani, namna inavyonunua, kwa sababu wanavyoanza kununua tena, kwanza utaratibu haueleweki. Yaani NFRA yenyewe wakati wa kununua haina utaratibu mzuri wa kuweza kumsaidia mkulima. Kuna vipengele vingi ambavyo ni vya gharama mpaka ukauza. Kwa hiyo mimi nilikuwa nazungumzia kwamba serikali ibadilishe mfumo huu na pia jicho kubwa limtupie huyu mkulima.
Matilida Mwansinde. Najiuliza labda biashara ilivyogoma tunaweza tukaboreshewa tukaletewa labda pembejeo kwa bei nafuu, lakini bado pembejeo ziko juu na mazao yetu hatuna kwa kupeleka. Mpaka dakika hii tuna mazao mengi tu yako ndani ya vyumba, mengine yameoza, hatuna kwa kupeleka. Tulikuwa tunaomba baba yetu Rais ambaye ndio mkubwa wetu wa nchi atufungulie mipaka, atuwekee sehemu ambazo tunaweza yani akitufungulia mipaka atuelekeze sehemu ni sehemu zipi ambazo viwanda hivyo vimefunguliwa, ambavyo alituahidi kuwa atatufunguliwa viwanda. Alisema Tanzania itakuwa ni Tanzania ya viwanda. Sasa hivyo viwanda, wakulima ndo hawa ambao wana mazao yao hawajaonyeshwa viwanda viko wapi ambako wapeleke hayo mazao. Mpaka dakika hii tuna mazao ndani, hatuna kwa kupeleka. Hali yenyewe ya uchumi ni ngumu, kwa sababu hata wateja waliokuwa wanakuja kujumua kwetu mazao hawaji kujumua kulingana na ushuru kupandishwa. Ushuru umepandishwa zaidi, na ndio maana mazao yetu yanadoda hata kutoka yatoki.
Mimi natoa angalizo tu kwa madereva wa vyombo vyote wa mji wa Tunduma wafuate sheria za barabarani. Sisi hatutamvumilia yeyote yule atakayekiuka sheria za usalama barabarani, tutachukua hatua na hatutamwacha salama kama atavunja sheria. Zinajieleza kwamba ni kitu gani ambacho dereva anatakiwa kukifanya mara anapopita kwenye kivuko cha watembea kwa miguu maarufu kama zebra crossing. Pale atapunguza mwendo kuhakikisha kwamba hakuna mtu anayevuka, kama kuna watu wanavuka basi atasimama, na kama hakuna mtu atapunguza mwendo na kutembea taratibu kuhakikisha usalama wa eneo lile la kivuko. Hayo ndio maelekezo ya sheria na matakwa ya sheria yanavyotaka.
Sasa hivi nchi yetu inataka kwenda kwenye viwanda, tunataka tuweke mnyororo ule wa kuongeza thamani ya mazao yetu, na ndio maana tunaona kwamba hata mwaka ule ulivyotokea waziri mkuu aliposema hakuna kusafirisha ghafi, Mahindi ghafi tunataka sasa iwe processed, na ndio sababu ya kusema kwamba tunataka mahindi yetu yawe processed ili badala ya kusafirisha nje mahindi yasafirishwe kama unga. Na hata sasa hivi tunafanya kila linalowezekana ili mazao yetu kama mpunga na kwenyewe badala ya kusafirishwa kama mpunga kutoka kwenye wilaya yetu, tunataka isafirishwe kama mchele. Ndiyo nia yako. Kwa hiyo tutakuwa tumeweka viwanda pale, tutakuwa tumeongeza thamani ya zao na hata bei sasa zitakuwa zinaongezeka kwa maana ya baada ya kuongeza thamani ya mazao yetu. Na ndio dira ya serikali ya awamu ya tano kwamba tuongeze thamani ya mazao yetu ili badala ya kuuza kama malighafi yauzwe yakiwa yamekuwa yamechakatwa. Ndio sababu hiyo. Ndio sasa hivi tunaelimisha na tunaratibu swala la kuanzishwa kwa vyama vya msingi. Yaani wakulima lazima wajiunge kwenye kila kijiji kiwe na chama cha msingi, ndio tunavyotaka. Na hii itasaidia kwamba yale mazao yatakuwa yanakusanywa sehemu moja na then ni rahisi kupata wanunuzi katika sehemu husika na bei ikawa yaani unakuwa una ile negotiation power, kwa sababu ukishakuwa tumekusanya sehemu moja inatusaidia sisi sasa kuweza kutafuta hata masoko nje na hapa nchini, lakini vile vile wakulima watakuwa na sauti katika hata kukubaliana masuala ya bei, kwa sababu vitu vitakuwa vimekusanywa sehemu moja na kwa hiyo vyama vya msingi ndio dira ambayo itasaidia wakulima wetu hawa sasa waweze kupata faida kutokana na mazao yao. Na kama tunavyoona katika sehemu ambazo stakabadhi ghalani imekuwa ikifanya vizuri, ndivyo ambavyo tunataka na kwa mazao yetu haya mchanganyiko kama mahindi, mpunga, mchele na vyenyewe mafuta vikae sawa sawa ili tuwe tunaviuza kwenye maghala. Tarajia kwamba tutaona soko la kimataifa kubwa sana litakalojengwa pale Kakozi, njia panda ya kwenda Kapele kama unavyojua. Na lile soko tuna plani kuwa ni la kisasa kweli kweli, kwa sababu kutakuwa kuna mazao yote ambayo yanapatikana katika wilaya yetu ya Momba na hata yanayopatikana nchi jirani ikiwezekana. Ndio maana tunaita la kimataifa. Litakuwa linakusanya mazao pale na wafanyabiashara na wakulima watakuwa wanakutana pale. Na kama nilivyokuambia tayari ni mpango mkakati, yani ni strategic project, ni mradi wa kimkakati ambao tayari serikali imepanga zaidi ya bilioni 8 pale itatumika kwa ajili ya kujenga hiyo. Unajua mle tutakuwa tuna magodauni, tutakuwa tuna vitu vyote vinavyo facilitate yani maisha ya mfanyabiashara, mkulima, mnunuzi yanakuwa yanakwenda bila shida. Kama tunavyosema kila siku, serikali imekuwa iko macho kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya wafanyabiashara, wakulima wetu ili waweze kufanya kazi zao vizuri. Kwa hiyo na wale ambao wataguswa kwenye ule mradi, yani hakuna ambaye hatolipwa kwa maana ya compensation. Kwa hiyo kila mtu atapewa, na hicho kitu tayari kinafanywa na halmashauri ili wale wote ambao wanafikia pale walipwe na kazi iweze kuanza mara moja.
Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV. Subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.